Salamu alaikum.
Sawa, mambo vipi? Talk to me. Yes.
Fresh, eh? Yes, tupo na ALIKIBA na leo tumezindua rasmi Crown TV kwenye kingamuzi cha Azam. Hongera sana ALIKIBA, imekuwa ni safari fulani ndefu yenye mambo mengi, lakini umeweza kuachieve hili.
Malizia channel 415.
Yeah, 415 kwenye kingamuzi cha Azam TV.
Hongera bwana.
Sasa huko na ALIKIBA afu unauliza mambo ya Crown inakuwaje?
Hongera sana.
Sijakuelewa bana.
Right?
Sasa si rahisi.
Rahisi.
All right, president.
Yes.
No problem. Kiukweli tunashukuru na leo tumehitimisha ile kampeni yetu ya tumewashika. Na starter vile vile pia nimewachia, umeelewa, nimewaonjesha.
Onjesha.
Yeah, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisubiri muda mrefu, watu wakiwa comments na nini, nilikuwa naona comments katika page za Crown Media. So hiki ni kitu ambacho watu walikuwa wanasubiria. Naona nimefurahi kwamba leo tumefikia tamati na nawashukuru pia Azam kwa kutupa hiyo nafasi.
Okay. Ugumu umekuwa wapi Ali? Kwa sababu watu wanaamini kwamba kufungua channel na TV, I mean radio na TV kuna ugumu kidogo. Hem, tueleze kidogo ugumu ulikuwa wapi kwa sababu zimepishana.
Yes. Ugumu of course, hakuna kitu rahisi. Haswa kama hichi ambacho kinahitaji concentration kwa sababu ni live, umeelewa? Ni live, tunakwenda na watu wanahitaji burudani. Tumejitahidi katika nani? Katika radio tumeenda na tumeenda vizuri toka tumeanza kipindi kile, ni muda mfupi tu. Lakini tumefanya vizuri mpaka sasa hivi hatua mmeiona.
Unaona hatua.
Hata kama basi tuna tatizo hatujapata kusikia bado. Kwa challenge tunazipata.
Unaisubiria wapi sikio?
Unajua unapokuwa unafanya jambo afu usikii tatizo, it means you're good.
Yeah.
Au vipi? Lakini ukisikia tatizo it means tutafanya marekebisho.
Yeah.
So sasa hivi tume launch, tulikuwa tumekaa tumetulia, tumeplan jinsi gani tutafanya, tutatengeneza vipindi ambavyo vitawafurahisha watu. Tutakuja na concept gani, ideas, creativity gani tutaitumia kuleta utofauti. Je, tuweze kwenda na hadhi na uthamani ule ule ambao tumejitahidi katika radio na TV. Je, watatuonaje? Hatutaki comments zije baadaye kwamba bora hata mngebaki na radio, au acheni mambo TV fanyeni radio. Unajua hizo zitatu disappoint.
ALIKIBA, umekuwa na hiyo nafasi yako kama mkurugenzi tangu ulipoanza na Kings Music. Kwa maana kule unafanya na wasanii ambao wanafanya kazi, pesa inaingia and then mnagawana.
Na wasanii wapi? Sijakuelewa.
Wasanii wako Kings Music.
Pesa inaingia?
Si pesa inaingia au pesa ingia?
Yaani ulichokuwa unazungumza bado sijaelewa swali lako.
Sio biashara. Labda aende kwenye point.
Na kuja huko kwamba sasa hivi unafanya kazi na watu wengi sana ambao unatakiwa uwape mshahara pia mwisho wa mwezi tu, bosi bosi.
Where you focus?
Utofauti ukoje kwako wewe ambaye ulizoea kufanya kazi na wasanii alafu sasa hivi umekuja na wafanyakazi taasisi?
Yaani timu ni kubwa.
Uzuri ni kwamba Crown pia ni kampuni kama ilivyokuwa Kings. Umeelewa? Kwa kampuni ina watendaji wa kazi, kila mtu ana kazi yake. Na kila mtu anapokea mshahara wake kama ilivyokuwa mkataba wake unavyosema. Tumeelewana? Hiyo si shida. Mimi si deal nao straight. Why do I have to deal nao straight? Kwa nini? Wakati nimeajiri watu wa kufanya kazi na kila mtu wataenda wanapowajibika.
Pesa si inatoka kwako?
Okay. Labda kuongezea hapo kuhusu mambo ya TV, tuliona kwenye radio ilichukua muda kidogo kuwashwa in terms of vipindi.
Ndio. Yeah.
Tumewasha TV na tumeona pale wamesema iko live. Sasa labda ukiwa kama rais, kwa sababu najua ndo mwakilishi wa media, utuambie vipindi vya TV tayari vimeandaliwa au watu wataenda kukaa tena kama ilivyokuwa kwenye radio, wakawa wanasubiri radio na wakalini na wakalini.
Yes.
Kwenye TV vipi?
Ali, hatuwezi kuanza straight kabisa. You need to prepare yourself.
Utuambie.
You cannot just get in. Huwezi kuingia straight. Take it slower. Unaelewa? Unacheka nini? Acha uni. Umesikia? So tayari tumejipanga na vipindi, kila kitu tumeshapanga set na nini, tuko vizuri alhamdulillah. Lakini lazima kuna majaribio ambayo yameweza kufanyika toka asubuhi. Tunafanya majaribio tutakapokuwa sasa tuko full nondo, kwamba sasa nao tunaingia spidi, kwa sababu tayari tushachanganya miguu yote.
Miguu yote.
Hawezi kuingia miguu yote, yaani tunaingia vizuri yani.
Kwa hiyo
Yeah.
sawa,
Sawa, kuna TV nyingi na zinafanya vizuri sasa hivi. Nini unakiona na ninyi mmejipanga vipi kupambana na hizo TV ambazo sasa hivi zinafanya vizuri?
compete vizuri.
Lengo sio mapambano.
Lengo ni kuwapa watu kilicho bora zaidi, kwa sababu hapa ni nyumbani. Wacha wafanye vizuri, kwa sababu ndio kila ndoto ya kila mtu na ndio inavyotakiwa kufanya vizuri. You do your best. Wacha wao wafanye wao, sisi tufanye yetu. So ukitaka kulenga kwenye mapambano utapigana peke yako. Vita yenyewe inahitaji amani tu na ubunifu. So that's not a vita. Let us do our things. Umeelewa? Tunafanya vitu vyetu na wao wafanye vitu vyao. Yeah.
Mimi na issue.
Sure, Alikiba, nina swali hapa. Nilikuwa nafuatilia Kasri wakati inaendelea pale na Salim Kikeke. Ulizungumzia mshahara wako wa kwanza ulikuwa unalipwa kipindi kile ilikuwa 300,000.
Sio mshahara.
Pesa ya shows ilikuwa 300,000.
Ndio.
Lakini ukaja ukasema kwa sasa hivi huwezi kutaja kiasi ambacho unalipwa kwenye shows kwa sababu unaogopa utawatisha sana watu.
Sijasema ndatisha.
Lakini sasa inakuwaje, kwa nini wasanii sasa hivi mnakuwa na hiyo karibu ya kuogopa kutaja viasi ambavyo mnalipwa kwenye shows?
Mimi naona sende kwa wasanii. Sema yeye.
Yeye wewe hapo Alikiba.
Yeah, ulishai kunisikia mimi nimesema lini hivyo vitu kwamba mimi nimepewa kiasi fulani, nimelipwa kiasi fulani? Lini umeshai kunisikia?
Kwa nini sasa mnakuwa mna uoga wa kuzungumza?
Sio kwa nini ushaambiwa ni mimi.
Kwa nini Alikiba?
Tunaogoga wakina nani?
Kwa nini Alikiba?
Because hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo nilivyojibrand toka zamani. Hata thamani ya nyumba yangu hujui, thamani ya gari yangu hujui, ya mavazi yangu pia hujui.
Tutagoogle tu.
Tunakadiria tu.
Yo, ukigugu si unanikadiria. Kuna watu wanaweka vitu fake katika mitandao, sijui utajiri wa mtu fulani, sijui kiasi fulani, lakini hamjui vitu vingi sana. Umeelewa?
Sawa.
Vitu vingi sana hamjui, lakini naelewa kwamba ni content kwa sababu sisi ni waandishi wa habari.
Lazima tuchimbe.
Sawa.
You understand?
Okay.
So lazima polish nini ya.
Chimbe kidogo.
Yes.
Ali, mimi nina moja kwa rais wa Crown.
Esco unasema
Hongera sana. Show ni kali sana kwenye radio. Naona una watu wazuri, wachambuzi wazuri wa soka, lakini pia hata watu wa habari wanafanya vizuri.
Thank you so much. Yes.
Kuna story ambayo inaendelea kwa sasa. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa George Ambangile, watu wengi wamsikii Wasafi. Na chini chini wanasema kwamba pengine inawezekana ikawa kuna sahihi kupitia Crown FM kwenye show ya michezo pale asubuhi.
hello.
Je, kuna ukweli katika hilo bwana Alikiba, rais wa Crown FM?
Rais wa Crown. Sio neno Alikiba.
Yes.
Crown.
Umemuona katika michezo?
Sijamuona, lakini kwamba inasemekana pengine tayari umeshamchomoa pale na sasa si watu wanasema
So why are you asking? Inasemekana na wakina nani?
Tetesi.
Alikiba tetesi.
Watu gani?
Tetesi.
Unajua hata katika soka zipo tetesi
Tetesi lazima utazisikia of course. Kwa nani?
Mitandaoni.
mitandaoni kwamba
Yaani mitandao inatoa tetesi tu. Lazima kuna mtu kaposti.
umeshamchomoa pale.
Hapana. Mimi sijui hivyo vitu mpaka uniambie nani kasema. What the hell?
Sasa chini chini
Za chini chini sichimbuani tuzisikie vipi wapi?
Lakini ni mtangazaji ambao unawishi kufanya naye kazi pia, eh? Ajue ni timu hapa.
Ah, no, sijawezi kusema hivyo wala wakati hao wote ni wamekuwa, unajua kila mtangazaji anakuja hapa. Kwanza nawaheshimu sana kwa sababu kazi wanayofanya ni nzuri na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ametoka katika comfort zone yake, nje ya box wanafikiria zaidi. You must. Unakumbuka siku moja ulifanya interview pale hapa wakati tuna launch vipindi, niliwaambia kuweni wabunifu. Nakumbuka kwa sababu nawapenda and I know what you guys focus, yani I know what you guys facing, yani lazima tuwe wabunifu, yani ndio uweze kuonekana. TV zimekuwa nyingi, blogs zimekuwa nyingi, huko YouTube ziko kibao.
unazifuatilia?
Mimi na watoto pale nyumbani, so nakuta wame search na nini, zingine zina appear, zingine wame subscribe tayari, so ina appear tu katika ile home pale. So nakutana nazo nasema hii nini tena? Kwa hata watu una interview labda kila watu tofauti tofauti, naweza kuona mkinifanyia hiyo interview inaweza ika pop up pale. Umeelewa?
Utazifuatilia lakini. Kujiangalia unavyozungumza.
Kwa taarifa yako, yani wewe unioji hapa mimi nisiende kusikia nimesema nini. Si ujinga huo. Haiwezekani. So ni lazima nitaangalia nione kitu gani nimeongea na nyinyi. So lengo ni kuwaridhisha na kufikisha taarifa mnayoitaka. Niwajibu maswali, niwaambie vitu gani. Kwa sababu you see, this is 415.
Yes, sure.
Hii ndio kitu ya leo imetuleta hapa.
Sawa, Ali, mimi na swali hapa Ali kidogo.
400 410 na ngapi?
Ngoja, ngoja. 15. Okay.
415 kingamuzi kinapatikana.
Okay.
Namba ya kingamuzi inapatikana hapa.
Sawa, sio?
So yeah.
Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend sana. Imewashika, yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha matamasha. So watu wakaunganisha pale, hatukujua kama ni TV, wakasema kwamba Yes, Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Sababu watu wanapenda kujijazia.
Tamasha lake Imewashika
Imewashika.
Ehe, litakuwa Mfalme Festival.
festival.
Unaona bwana? Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna Nandy Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ni kwa nini ile miaka kadhaa iliyopita?
Unforgettable.
Unforgettable.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Hatuioni.
Funguka. Sijaamini mlivyoniletea hizi mic. Okay, tulisitisha, haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tulioenda nayo sasa hivi, tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable tukaanza kuface media. Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
You get? So hatukuipoteza.
Itakuwa ni Unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanaamini pia.
Tuli stop. No. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
Mashabiki wanataka burudani hapa.
Burudani tunawapa. You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio we should have a festival? Unataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili kalili.
Ali
Sisi tutawapa watu burudani katika ways tofauti tofauti.
umeachia extended playlist na ni ya kwanza kabisa ambapo wewe umesema uko ndani umeikumbatia Bongo Flava. Lakini wengi wanasema collab ulizoziweka kule ni watu wale wale ambao wamewazoea kwamba unashirikiana nao.
Ndio.
Hakukuwa na ulazima wa wewe kutafuta mtu wa tofauti kidogo, japo Jay Melody ni mpya kule.
Hakukuwa na ulazima.
Hakukuwa na ulazima.
Kwa nini umeona hakuna ulazima?
Basi tu kwa sababu niliona hakuna ulazima.
Rumor has it kwamba Jay Melody alileta kausumbufu kidogo studio. Hizi habari zina ukweli kwamba ulimtafuta sana kwenye sessions mara ya kwanza mpaka kuna kipindi ukaamua kwamba sitofanya naye kazi, lakini baadaye tukaja kuona kazi imetoka. Ni kweli hizi habari zinazozungumzwa?
Sio kweli, umepata wapi wewe?
Hizi ya ndani kabisa shehe.
Ndani wapi?
Ndani kabisa.
Sijakuelewa kwa sababu haiwezi kwa hivyo. Yeye kwanza lazima kwanza muelewe kwamba mdogo wangu alafu namjua muda mrefu. Yeah. Mimi kuna kazi aliniletea, lakini wakati analeta kazi kanikuta mimi nafanya kazi. Nikamwambia Mungu utapendeza ukiingia. Umeelewa? So kuna kazi pia nilifanya naye. Lakini wakati analetea kazi kuna kazi alikutana nayo anafanya ambayo ndio hiyo tumefanya naye. So imekuwa tu kama coincidence imetokea tu, lakini msi create vitu ambavyo havipo. Kwani rumors lazima iheshimiwe? Si inapuuziwa?
Lazima uijibu.
Nijibu. Sio kweli.
Ni kwa ajili ya kuweka clear.
Sisema sio kweli. Nishakwambia amekuja, amekutana kazi tumefanya.
Okay.
So that's
Sawa Ali.
Lakini pia msanii wako K-Tuga sasa hivi yuko kwenye media tour, na moja kati ya swali ambalo anakutana nalo sana ni yeye kutokuwa na collabo na wewe.
not true.
Yaani kwamba watu wanamuuliza mbona wenzako wote wana collabo na Alikiba lakini wewe tu ndo hauna.
Yeye na Vanilla sio
Kwa nini?
Yeye na Vanilla.
Ah. Alijibu nini Kituga?
Tunataka tiki yako hapo.
No, sema wewe sio emoji.
Muulizeni bosi.
Muulizeni Alikiba mwenyewe.
Muulizeni bosi.
Ah, hajasema hivyo.
Muulizeni bosi.
No, hajasema hivyo. Hebu niambie alisema nini?
Alisema muulize Ali mwenyewe.
No way, hawezi sema hivyo.
Kwa nini hawezi?
He's not allowed to say that. Hatakiwi kusema hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari collaboration anayo. And I remember amesema, nimewambia hivi mniambie kweli kwa sababu nyinyi sio wa kweli. Mnanificha. Mnanificha mwanahabari mwenzenu. I remember kuna kituo fulani amesema kwamba tayari kazi ziko, lakini ikifikia wakati sitatoka, kila nyimbo natoka kwa wakati. Nilishafanya na Kituga, kwa nini nisifanye naye kazi?
Sisi hatujaona ndio maana tunauliza.
Anyway, kwa hiyo nataka tukuoneshe kila kitu.
Si zitoke.
Okay, Ali, umebless collabo ya ABDUKIBA na Mbosso.
Kwani kuonekana
First family ilikuwa inasemekana Mbosso anafanya, I mean ABDUKIBA atakuwa na collabo na Diamond. Lakini baadaye tukaona wako na Mbosso. Umebless kwa sababu tunajua Kings Music na WCB ni upinzani wa kibiashara na hatukuwahi kuona before. Nao tumeona ABDUKIBA kama amekuja kusafisha njia ya kuleta mfarakano ule wa malumbano yaishe yale. Umebless na alikuja hapa Kings Music of course.
Wewe utafikiri tushakwambia kwamba hatuwezi kubless wala kwamba sisi tuna mapigano. Tuna mapigano gani sisi na lebo zingine? Hatuna sisi. Sisi ni kazi tu tunafanya. Kazi zetu zinaposhindana basi ndio challenge yenyewe inapotokea hapo. Lakini ninavyojua kuhusu ABDUKIBA na MBOSSO ni marafiki. Ni marafiki muda mrefu hata kabla MBOSSO hajasainiwa huko. Kwa hiyo kufanya kazi kwao, mi huwa na bless kazi zote za wasanii wangu. Waniletee tu kazi nzuri. Nzuri tu ambayo mimi pia itaniingizia pesa. Hicho ndio nachotamani. Hakuna kazi ambayo nitainini. Sijui labda amefanya msanii fulani, hapana. Mbona sisi tu huwa tunazungumza au tunawadanganya sana nyie?
Unazungumza na nani kama?
Hamjui eh? Kuna vitu hamjui kumbe yeye.
Unazungumza na nani?
Acha umbea.
Sisemi
Umbea sana.
Sasa ALIKIBA, tulifanya mahojiano na Chidi Benz Basata pale, akazungumzia
Ali,
sawa sawa.
kuhusiana na international artist na jina lako lilipopita pale akasema Alikiba na Chidi Benz, akasema King Kiba, bwana, hii ni international artist, lakini kuna vitu huwa anavikosa kwa mujibu wa yeye, lakini pia kuna kama mbano fulani huwa anaupata ki international ukilinganisha na wasanii wengine ambao hawana huo uwezo wa international.
Ulifanya mahojiano na nani? Mbano? Mbano. Kuna mbano unapata wapi?
Una watu wa kubalaa ubaniaji.
Ah, kaka mimi huko utanikosa kaka. Unaponitafuta utanikosa. Mimi sijasema mambo ya kubanana. Alafu mabano gani hayo? Mabano gani unazungumzia?
Kwenye international.
International. International ni it's a matter of time. Ni muda tu. Unajua kila msanii anakuwa na strategy zake bana. Ikifikia wakati mtatuona nani, kwa sababu hata hii EP yenyewe nimeintroduce na introduce EP, lakini plani yangu ilikuwa ni international album.
Okay.
Lakini kwa sababu haijawa tayari, haijakamilika, nimeona niwape EP watu waendelee kufurahi, burudike kusikiza muziki, which is Bongo Flava ambayo nimededicate, na Crown watapiga muziki the whole week kwa ajili ya heshima ya Bongo Flava.
Kuna vipindi
Vipindi vitakuwepo, lakini vipindi vinakwenda na muziki.
Ali,
Yes.
Ali, tumalizie la mwisho ili hapa.
kwenye hii kusapoti ngoma za wasanii, kwenye hii kusapoti ngoma za wasanii.
Tumalizie la mwisho ili hapa.
Umesema mziki mzuri kwako wewe unaupa nguvu kwa staili yoyote ile. Hii ambayo ilikufanya utumie wimbo wa Diamond wa birthday kumwishi Ray Jones kupitia Insta story yako.
Lini?
Ipo hiyo leo.
Ha?
Lakini imetolewa.
Lini? Nimefanya hivi.
Ipo.
Mimi si ndo na post.
Insta story yako pale.
Nimeipost.
Yeah.
That's right. Kwa sawa. Si muziki? I support muziki mzuri.
Ali mwaka jana.
Tangaza muda mrefu kwamba kuna ujio wa mwanamke mwanamuziki katika lebo yako ya Kings Music, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya kimekuwa kirefu sana.
Hebu yangu ya Kings. Yes.
Unalizungumziaje?
Akija wao usijali, utamsikia tu. Na this year tuna introduce inshallah. Utamsikia wala sio, yaani kasharekodi kila kitu, ni kumintroduce tu.
yupo.
Umeelewa? Yupo katulia vizuri sana. Zamani niwaambie nani, lakini yupo ni kwa sababu ratiba zinaingiliana. Tuna jambo tumeyapanga kwa wakati. Ikifikia wakati wake anafuata, tunamintroduce, tunaendelea na mambo mengine. Kila kitu kinakwenda na wakati.
I think naambiwa kuna kipindi unaenda kuzindua kule sasa hivi.
Ali,
Nini?
Unaenda kuzindua kipindi sasa hivi sasa.
la mwisho hili Ali.
Kipindi gani?
Wamekuita kwa.
Ali, la mwisho hili.
Nani Anita?
Aidan.
Ali, mashabiki zako wamefurahi sana kuona jina lako kwenye tuzo za mwaka huu. Mwaka uliopita kwenye tuzo jina lako halikuwa pia TMA,
Tuzo gani? Ipo.
Tanzania Music Awards.
Mbona umestuka hapa?
Na upo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka, kwa maana ya wote mmejisubmit.
Mashallah. Jamani, nipigieni kula nishinde jamani. Challenge is really high. Jamani, it's tough.
Ni nini ambacho kimekufurahisha mwaka huu mpaka umesubmit jina lako?
Kuna nani nani kwenye hiyo category?
Kuna Diamond Platinumz, kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna Jay Melody.
Hey, jamani. Pigeni kula. Nani pige kula?
Kwa nini unaona kama ni pagumu sana?
Hapana, ni si watu watapiga kula. Naambia wapige kula. Zamani tulikuwa tuna edit pictures na nini, unakwenda sehemu una edit picture na bwana unaandika na namba yako na nini pale unapost. Hapo unatafuta tuzo hapo. Zamani hiyo. Unapost, unaipromote, you share, unamwambia mtu bwana watumie watu waone na namba yangu. Lakini mimi leo nawaambia hapa live kupitia nyinyi, nipigieni kura nishinde. That's it.
Kitu gani kilikufurahisha kwenye tuzo hizi mpaka ukasubmit jina lako?
Thank you so much. Ni kwanza kabisa tunaheshimisha, ni wamekuwa wameheshimisha muziki wetu, wameanza muda mrefu, wametupa heshima. Ni watu ambao wanathamini mchango wetu.
Hicho alichokifanya tena kurudisha tuzo ina watafuta wakina Alikiba wengine, wasanii wengine wapya, kwa sababu inahamasisha watu wasanii kufanya vizuri, at least kufocus na mziki ambao wanaofanya, kwa sababu sometimes wanatoka kwenye maadili and I'm very sure TMA hawezi kuweka nyimbo ambazo zinatoka kwenye maadili. That's yani hapo ni na uhakika. So at least.